Onyesha haya kipindi tunaomba maombi ya usiku, maombi ya kuikomboa dunia. Mwanzoni kabisa kipindi tunaomba sikuweza kuona kitu chochote kile, lakini tulipofika katikati nikawa nimeona pete kubwa sana. Ile pete mimi nikaendelea kuivunja, sikujua maana yake. Baadaye ikawa imetoweka mbele yangu, nikawa namsihi Mfalme Zumaridi, baba, hiyo pete ina maana gani katika ulimwengu wa roho, mbona imepotea? Ghafla Mfalme Zumaridi akawa ameniwekea mkono kichwani, moja kwa moja nikawa nimeshuka kuzimu. Niliposhuka kuzimu katika ulimwengu wa roho, nikawa nimefanikiwa kuiona ile pete, ilikuwa ni kubwa sana. Baadaye nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikinielekeza kwamba hii pete ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho, na hii pete imefungua maagano wanadamu wote duniani, sio wanandoa tu, bali wote kwa namna tofauti tofauti. Shetani ameweka maagano yake ndani ya hii pete. Katika ulimwengu wa roho, dunia nzima imefunga ndoa na shetani, na ndio maana watu wote walikuwa mwisho wao, mtu akifa duniani anaenda kuzimu kwa sababu ya hii pete. Amefunga ndoa na shetani, lazima arudi mikononi mwa shetani. Nikaanza kuelekezwa kwamba shetani kwanza alipoanza kuikamata dunia na kumkamata mwanadamu, kitu cha kwanza alifunga naye ndoa katika ulimwengu wa roho kwa namna tofauti tofauti kupitia hii pete. Kwa wanadamu wote katika ulimwengu wa roho wameshaunganishwa huko ndani ya hii pete. Nikaambiwa kuwa shetani alipomkamata mwanadamu, yeye kitu cha kwanza kabisa alikimbilia kwenye pete, na kwa sababu nikawa limeletwa neno ndoa, nikaambiwa kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. Nikaambiwa kwamba ni kusudi la Mungu, na Mungu mwenyewe katika ulimwengu wa roho, yeye ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi. Ndivyo ilivyo. Shetani huo mpango akauchukua ambao ulikuwa wa Mungu akaugeuza ukawa kwake yeye. Yeye hakufanya kwa kanisa tu, bali alifanya kwa wanadamu wote chini ya jua. Nikaambiwa kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu ili amtumikie, amwabudu, anapomwabudu katika ulimwengu wa roho anakuwa amefunga naye ndoa yeye mwenyewe. Sasa shetani aliona kwamba huo mpango aubadilishi, akawa anautumia yeye mwenyewe, akawa mwanadamu. Kwanza kabisa nikaanza kuelekezwa kwa wanandoa, nikaambiwa kwamba sogea hapa uangalie. Nikawa nimeona shela, nikaona na suti, pia nikaliona joka kubwa sana. Pia ile pete nikaambiwa kwamba itazame vizuri hiyo pete. Baada ya kuiangalia ile pete, nilichokiona mimi sikuona pete, nikawa nimeona ni joka kubwa limejiviringisha muundo wa pete. Nikaambiwa kuwa hii pete unayoiona ndio ambayo imekamata dunia kwa kiasi kikubwa sana. Nikaambiwa kwamba shetani kwanza katika ulimwengu wa roho, wanadamu wote wanaofunga ndoa kwanza hizi za kimwili tu, wanadamu wote wanaofunga ndoa hizi za kimwili, ukiangalia duniani huwa wana mateso na mahangaiko, na huwa ndoa hazidumu katika ulimwengu wa roho. Ndoa nyingi huwa zinavunjika. Wengine wanafunga ndoa leo, unakuta malumbano siku hiyo hiyo wanaanza malumbano katika ndoa zao. Nikaambiwa kwamba na wengine hawadumu. Wanaodumu katika ndoa lazima waende wakamuinamie shetani. Kwa asilimia kubwa dunia nzima ndoa huwa hazidumu, na shetani alikamata ndoa upande wa ndoa kwamba yeyote yule atakaye, yani ambaye ataishi vizuri na mume wake au na mke wake, lazima aje aniinamie mimi shetani. Hilo lilikuwa ni kusudi lake kwamba wanadamu wote washuke chini kuzimu. Nikaambiwa kuwa wanadamu wote unaowaona wanaofunga ndoa duniani, hebu litazame ile joka. Ile joka lilikuwa ni kubwa sana, lilikuwa na jinsia mbili. Nikaona katika ulimwengu wa roho mwanadamu anapofunga ndoa, anafunga ndoa na lile joka. Yani kama ni mwanamke, mwanaume anaweka pembeni, anakuwa upande wa sehemu ambayo jinsia ya kike ya shetani. Kama ni mwanamke, yeye anaenda sehemu ya jinsia ya kiume ya shetani. Nikaambiwa kwamba ndivyo ilivyo, hawakufunga ndoa katika ulimwengu wa roho. Shetani alibadilisha hiyo ndoa, akawa anafunga ndoa nao wanadamu, na ndio maana unaona wanadamu wanahangaika duniani, wanateseka. Nikaambiwa kwamba si kwamba wote wamefunga ndoa duniani huko, hapana. Shetani alikamata wanadamu kwa namna tofauti tofauti, na shetani wala huwezi kumgundua. Shetani ana njia nyingi za kumkamata mwanadamu. Nikaambiwa kwamba ninapokuambia kwamba wanadamu wote wamefunga naye ndoa, wengine shetani alijigawa kwa waganga wa kienyeji, akajigawa akawa ndani ya mizimu. Nikaambiwa kwamba pale Pale tu nikaambiwa kwamba shetani sio kwamba amefunga ndoa na watu wazima tu, hata mtoto anapozaliwa leo. Nikaambiwa kwamba pale tu mtoto anapozaliwa kuna wengine hawamwamini Mungu, na si kwamba wote wote wanamwamini Mungu, wengine ni wapagani. Nikaambiwa kwamba kupitia kile anachokiabudu, anachokiamini ndani ya roho yake kwamba nimezaa mtoto, mwingine anamkabidhi kwa mizimu. Nikaambiwa hapo hapo moja kwa moja shetani alikuwa anafunga naye ndoa katika ulimwengu wa roho. Nikaambiwa kwamba kuna wengine walikuwa wanafanyia matambiko, hapo hapo shetani alikuwa anachukua hiyo nafasi kufunga naye ndoa mwanadamu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana mwanadamu kuulisi ufalme, pia kumuona Mungu, kwa sababu tayari ndoa ile ya Mungu shetani aliivunja ya mwanadamu, kati ya mwanadamu na Mungu aliivunja katika ulimwengu wa roho. Alikaa yeye ndiye aliyefunga ndoa na mwanadamu. Nikaambiwa kwamba ndivyo ilivyo kwa sasa hivi. Wengine akijifungua mtoto anampeleka kanisani akabarikiwa, akiamini kwamba ni sehemu salama, nampeleka mwanangu kwenda kubarikiwa kanisani au kubatizwa. Nikaambiwa kwa sababu vyovyote alikuwa amevikamata shetani na Mungu alikuwa bado hajaja duniani. Katika ulimwengu wa roho ulikuwa tunafunga ndoa na shetani. Nikaambiwa kwamba ndio maana mimi Mungu nimekuja ndani ya Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho, nimekuja kuvunja ile ndoa ya shetani, nimekuja kuifunga mimi na wanadamu kwa upya, nikikaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Yeyote yule atakayekuwa chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, atakayemwamini Mfalme Zumaridi dunia nzima, atafunga nami ndoa katika ulimwengu wa roho. Kusudi langu kubwa mimi Mungu ni kuivunja ile ndoa ya shetani ambayo alifunga na wanadamu, na wanadamu wote walikuwa wanaelekea kwake, na wanadamu wote walikuwa hata akifa lazima ashuke kuzimu, kwa sababu alikuwa anaifuata ile ndoa. Na pia ile ndoa ya shetani ilikuwa sio salama. Ndoa ya shetani, mtu akifunga ndoa na shetani, kwa sababu shetani ni mtu aliyelaaniwa, ili alikuwa anakuwa na mikosi na laana, alikuwa na shida mbalimbali. Nikaambiwa kwamba ndivyo ilivyo. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, ukiangalia hata kwa ulimwengu wa mwili, macho ya damu na nyama, watu mliopo mliokimbilia kwa Mfalme Zumaridi, huwa mtu yeyote yule ambaye alikuwa na shida ya ndoa akifika kwa Mfalme Zumaridi anapata amani. Mimi moja kwa moja, mimi Mungu nakuwa nimechukua hatua katika ulimwengu wa roho kufunga naye ndoa kwa upya. Kwa hiyo hii pete ndio iliyokuwa inasumbua wanadamu duniani, na wanadamu walikuwa shida haziishi kwa sababu walikuwa wamefunga ndoa katika ulimwengu wa roho na shetani. Na ndio maana mimi Mungu nimekuja katika ulimwengu wa roho kuikomboa dunia, kuirudisha mikononi mwangu, kufunga nao ndoa kwa upya, wakiniamini wakiwa ndani ya Mfalme Zumaridi. Nitafunga nao ndoa kwa upya na watapata amani, watapata matumizi, watapata uzima, watapata kila kitu, kwa sababu mimi mwanadamu nilimuumbia furaha, sikumuumbia machozi wala sikumuumbia huzuni. Nilimuumbia amani. Niliumba wanadamu mfano wa malaika. Ukiangalia mbinguni malaika wote wana amani, hakuna aliye na huzuni. Kwa hiyo yeyote yule atakayekuja katika mkono wa Mfalme Zumaridi atakuwa na amani katika ulimwengu wa roho, atakuwa na furaha, kila kitu kitakuwa chepesi kwake, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nitakuwa nimefunga naye ndoa mimi mwenyewe Mungu. Na mimi Mungu, na ndio maana nimewaijilia kuja kuwakomboa kwenye ile agano ambalo shetani alikuwa ameshafunga na wanadamu ndoa. Nikaambiwa kwamba kuanzia sasa hivi yeyote yule ambaye atasikia hata katika YouTube, atakayemsikia Mfalme Zumaridi kumwamini na kumwamini katika ulimwengu wa roho, moja kwa moja naenda kufunga naye ndoa katika ulimwengu wa roho, hatapata shida, atapata amani. Na kikubwa zaidi katika ulimwengu wa roho, kitu kikubwa zaidi ambacho atakipata, atalisi ufalme, hataweza kwenda kuzimu akiniamini mimi Mungu, kwa sababu mimi Mungu ndiye niliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi, nimeijia dunia, nimeijia wanadamu, nami nitalivunja lile agano la ndoa la shetani. Ile pete nitaivunja, nitamuunganisha mimi Mungu na pete yangu mimi ya ufalme, kwa sababu mimi Mungu ni amani, ni uzima, ni kila kitu. Kwa huyo mtu hatapata shida tena, atakuwa na amani, atafanana na watakatifu. Maana mimi Mungu nimekuja duniani kwa habari ya kumvunja shetani na maagano yake yote ambayo alikuwa amefunga kwa wanadamu. Kwa hiyo yeyote atakayeniamini Popote pale alipo atakayeniamini, haijalishi yuko wapi, mimi Mungu nitachukua hatua moja kwa moja, nitafunga naye ndoa katika ulimwengu wa roho, nitampa kila kitu atakachokihitaji, na zaidi ataulisi ufalme wangu mimi Mungu katika ulimwengu wa roho. Mwisho wa maisha yake ataishia pazuri, kwa sababu mimi Mungu ni Mungu niliyemuumba. Nikawa nimeambiwa tena kwamba shetani hivi vyote hivyo alivifanya kwa sababu hana uchungu na mwanadamu, mwanadamu hajamuumba, na ndio maana yeye pamoja na kufunga naye ndoa mwanadamu katika ulimwengu wa roho, mwisho wake ulikuwa ni mbaya, ni mwisho wake ulikuwa ni mateso. Yeye alikuwa kazi yake ilikuwa ni kuharibu tu, lakini Mungu kwa sababu yeye ndiye ametuumba, na ndio maana ametuijilia chini ya jua, amekuja kuivunja ile ndoa ya shetani, kuja kuiunganisha ndoa yake katika ulimwengu wa roho, ili mwisho wake tufike katika ufalme wake. Baada ya hapo, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba sasa hii pete ikawa imesogezwa ile pete, nikawa nimeliona ile joka kubwa sana, nikaambiwa kwamba hii pete siku ya leo naivunja, inatakiwa yani ivunjike kabisa. Yani itakapovunjika hii pete, ndivyo ilivyo wanadamu katika ulimwengu wa roho na kwenda kuwafungua ndoa walizokuwa wamefunga na shetani, na ndivyo ilivyo ninavyowafungua wanadamu kupitia hii pete. Hii pete shetani alikuwa amewakamata wanadamu wote duniani, walikuwa wamekaa ndani ya hii pete. Kwa hiyo siku ya leo ninaivunja hii pete, nataka niwaunganishe katika pete yangu mimi, katika pete yangu mimi Mungu, ni Mungu niliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Basi nikawa nimeona majeshi, jeshi kubwa sana. Tukaanza kupigana na ile pete, ilikuwa ni ngumu sana, tukapigana kwa muda mrefu sana. Tukawa tumeivunja ile pete, nikaambiwa ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo. Mimi Mungu ninakwenda kuunganisha pete yangu mimi kwa upya duniani kwa wanadamu. Basi sikuweza kusikia tena sauti hiyo, nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunionyesha haya tulipokuwa tukiomba katika ulimwengu wa roho. Sikuyaona kwa ufahamu wangu. Sifa na utukufu zimrudie yeye mwenyewe Mfalme Zumaridi aliyeniwezesha.